Kwa kweli hali ya sukari yani hatuelewi saizi, hadi tumeacha kunywa na chai, watoto wetu uji tunawekea chumvi. Sukari imepanda bei, yani hatuelewi, sijui ni kwa ajili ya nini, kama ni usafirishaji, kama ni nini, hatuelewi. Tunaomba jamani, kwa kweli serikali mtusaidie, sukari imepanda bei sana.
Sasa mimi mkuu wa wilaya naomba unisaidie.
Nyanyasika baba, hapana. Hapana.
Kwa hiyo hauko tayari kusaidiwa na serikali?
Tunanyanyasika. Hapana baba, ila tunaongea ukweli, sukari tunanyanyasika.
Eh?
Upande wa sukari tuoneeni huruma, tunanyanyasika.
Sasa sisi tumekuja, wewe tuambie ni wapi unanunua 5,000?
Madukani humu humu.
Duka la nani twende?
Hapana baba, naogopa.
Unaogopa nini?
Wataniua baba yangu, wataniua, mtoto wangu bado ni mdogo.
Nani atakuua?
Hapana, naogopa.
Eh?
Hapana baba, ila kiukweli naongea haki.
Ehe.
Sukari ipo juu sana.
Ehe.
Sukari unaenda duka unauliza maduka, yani madukani yote hapo. Sukari ukienda duka bei ndogo shilingi 4,500, 4,000. Wengine wanakwambia na ukija siku fulani baada ya siku mbili ni shilingi 5,000. Si wenyewe tunachukua sukari zimepanda bei sana. Kwa sasa hizi watoto wetu uji hawanywi, si wenyewe chai hatunywi. Yaani chai sasa hizi ni anasa, tukajua labda kwa sababu mwezi mtukufu umekaribia ndio maana vitu vimepanda bei.
Chai imekuwa nasi. Mimi mkuu wa wilaya ya Sumbawanga pamoja na wenzangu wa kamati ya usalama tumefanya zoezi la kupita kwenye maduka ya wafanyabiashara mbalimbali hapa mjini Sumbawanga, hasa hapa soko kuu. Lakini kubwa tulikuwa tunaangalia bei halisi ya sukari iliyoelekezwa na serikali. Tumepita kwenye maduka kadhaa. Tulichoweza kubaini ni kwamba wenzetu hawa wa Tanzania wasio wema wanauza sukari kwa bei kubwa. Bei elekezi ya serikali kilo moja ili mfikie mlaji wa mwisho inatakiwa kuuzwa kati ya 2600 mpaka 3200, kwa maana mlaji wa mwisho anatakiwa ale hiyo. Lakini tumekuta kwenye maduka haya ya ndugu zetu, moja ikiwa hili duka hapa ambako tumekuta kuna mifuko zaidi ya 30 ya sukari ya Kagera. Huyu yeye anauza mfuko mmoja wa kilo 25 kwa bei ya shilingi 90,000. Maana yake ukichukua 90,000 ukigawanya kwa kilo 25 unapata bei anayouza ni shilingi 3,600. Imevuka bei elekezi ya serikali ambayo anatakiwa akale mlaji wa mwisho ya shilingi 3,200. Tunachotaka ni kwamba mwananchi akija kununua sukari hapa kwenda kwenye duka la rejareja akauze bei ya shilingi 2600 mpaka 3200. Sasa huyu yeye anauza shilingi 3600. Lakini tukatoka mbele kidogo tukaenda kwa kijana mwingine ambaye amenunua hapa hapa sukari. Yeye anauza shilingi 3800. Kwa hiyo huyu anamlazimisha yule mchuuzi mdogo mdogo kuuza bei kubwa ili aweze kupata faida. Maana yake huyu anapata faida maradufu kuliko bei iliyoelekezwa serikali. Lakini umetoka hapo tukaenda kwenye duka lingine ambaye yule sasa amenidanganya na kunidanganya. Nimeenda store kwake nikakuta na mifuko 70 ya sukari ya Kilombero. Yeye akanambia anauza shilingi 70,000 mfuko. Nilipokwenda dukani kwake kwa vijana wake wakanambia wanauza kati ya 80,000 na 85 kwa mfuko. Maana yake wao bei ya jumla kwa mfuko kwa kilo moja wanauza shilingi 3,200, ambayo hii ni bei ya serikali elekezi kwa mlaji wa mwisho. Kwa msingi huo anamfanya anayekula auziwe bei ghali zaidi. Na amenambia sukari amenunua hapo Mbeya. Lakini na hawa wamenambia sukari wamenunua hapo Katavi, kwa maana Mpanda. Kwa hiyo sukari sio shida Tanzania. Sukari sio shida Tanzania, isipokuwa kuna Watanzania ambao hawana uzalendo, wanapenda kuwaumiza Watanzania wenzao, wameamua kuficha sukari na kuiuza kwa bei ghali zaidi. Sasa maelekezo yetu, tutaendelea kuwakamata mpaka wafuate taratibu za serikali. Hawa tumechukua shehena waliokuwa nayo, na wao wauzaji wamesema wenye maduka hayapo, na nimeelekeza wenye maduka kufika saa 12 ya leo wao wameripoti kwa OCD wao wenyewe kwa kujisalimisha. Zaidi ya hapo tutachukua leseni walizofungulia biashara zao na kufunga hizi biashara hapa Sumbawanga, kwa sababu hatuko tayari kuona mtu anakwenda kinyume cha taratibu.
Sheria imekutaka ufanye nini na maelekezo ya serikali yamekutaka ufanye nini? Waziri wa Kilimo ametoa maelekezo kupitia bodi ya sukari, sukari iuzwe kati ya 2600 mpaka 3200, bei ya jumla ya mwisho, yani mlaji wa mwisho apate 2600 3200. Sasa bei tuliyoikuta hapa tulitegemea ndio ale mlaji wa mwisho, lakini wanamfanya mlaji wa mwisho anunue kwa shilingi 4500, jambo ambalo si sawa. Wa chini kabisa ambao wanakutana changamoto hii wafike ofisi ya mkuu wa wilaya, na bahati nzuri nishagawa namba zangu zote, maana ukifanya kuficha wewe ndio unayeumia. Huko mkuu wa wilaya hayupo huko unakonunua sukari shilingi 4500, lakini ukitoa taarifa itanifanya mimi nikusaidie wewe kununua sukari kwa bei iliyoelekezwa na serikali. Kwa watendaji wote wa serikali, kwa maana kule kuna watendaji wa vijiji, kuna watendaji wa mitaa, kuna watendaji wa kata, kuna maafisa tarafa. Wote wafuatilie haya maelekezo ya serikali na watoe taarifa.